Wanabadilishwa maana ya majina ya kimungu ya Kiebrania, wanapewa maana ya majina ya miungu ya Babeli. Jambo la pili, hawa vijana wanaingizwa kwenye chuo, lakini hichi chuo Biblia inasema ni chuo cha kichawi. Miaka 3 wafundishwe elimu ya uchawi, elimu ya giza. Shetani anajua akiweza kubadilisha utambulisho wako wewe machoni pa Mungu, jina lako likiitika katika namna nyingine, kuna namna moja au nyingine katika ulimwengu wa roho amekuneutralize, amecompromise mambo katika ulimwengu wa roho kwenye maisha yako. Shetani anajua elimu ya Mungu na ufahamu na maarifa ya Mungu ulionayo, akiweza kuyachakachua na kukuingizia elimu nyingine au maarifa mengine, kuna namna atakupata. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia kanisa la Wakorintho kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, vita yetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya ngome ya mawazo, uwanja wa mapambano kati ya shetani na wale ambao wamefanya kuwa na Mungu ni katika mindset, katika akili, kwenye ngome ya mawazo. Kuna elimu, anasema juu ya elimu zinazojiinua zikipinga elimu ya Kristo, elimu ya Yesu Kristo. Mfalme kule Babiloni, Babeli, anawaingizia vijana wa Kiyahudi walikuwa wanamtumikia na kumwamini Mungu wa kweli, elimu ya uchawi, elimu ya uaguzi. Lakini Biblia inasema Mungu akawajalia wale vijana wa Kiebrania hekima na maarifa zaidi mara 10 ya wale wengine ndani ya ule mji wa Babeli. Jambo la tatu, tunaona shetani anatumia mbinu kupitia mfalme, anawaingiza katika mazingira ya kula na kunywa. Anasema ndani ya miaka 3 hakikisha watu wale na kunywa divai wajinenepee kabla ya kuanza kufanya kazi katika hekalu langu. Chakula, tumbo linatumika kuwaingiza katika mtego wa ku neutralize, wa kuwafanya uwezo wao wa kumtafakari Mungu na kumwamini Mungu wao uwe mdogo. Tunaona Yesu Kristo kwenye Luka sura ya 4, baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, kitu cha kwanza shetani anamdanganya nacho na kumvutia Yesu Kristo ilikuwa ni habari ya nini? Habari ya tumbo. Anamwambia badilisha hilo jiwe liwe mkate. Danieli kwa kuwa alikuwa ni nabii wa Bwana na aliongozwa na Bwana, akasema hapana, sisi tupe tu mtama kidogo tu na maji, na nakuhakikishia ndani ya siku 10 kwa mbele tutakuwa tuna afya njema kuliko vijana wengine wanaokula chakula vinono na mvinyo. Na ndivyo ilivyokuwa. Tuko sawa sawa? Jaribu lingine unalokutana nalo ni jaribu ambalo hata Yesu Kristo kwenye Luka sura ya 4 alikutana nalo baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana. Ni jaribu la ibada, jaribu la kiibada. Kumbuka Babeli, Babiloni walikuwa wanaabudu miungu mingi. Vijana wa Kiebrania wanachongewa sanamu na amri inatoka kwa mfalme, kila mmoja lazima alisujudie, aliinamie lile sanamu. Miungu ya Babiloni, miungu ya Kibabeli. Shetani anamwambia Yesu, niinamie nikupe mambo yote haya, niinamie nikupe vitu vyote unavyoviona. Kumbuka shetani alikuwa anajisaulisha, hajui yule ambaye anaongea naye ndiyo chanzo cha uumbaji wote.
Oh yes, oh yes.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 anasema Yesu Kristo ndiyo chanzo cha vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, vyote vimeshikamana na yeye. Shetani alikuwa ajua anaongea na nani. Anamwambia nitakupa hivi vyote, wakati anayemwambia yeye ndio chanzo cha uumbaji wa vitu vyote. Pamoja na yeye Lucifer kabla ya asi, yeye aliumbwa na Mungu, aliumbwa na Kristo Yesu. Daudi anaandika kwenye Zaburi sura 24 Dunia na vyote viujazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Shetani hana kitu cha kumpa mtu, lakini ana lugha ya udanganyifu ya kukushawishi kana kwamba yeye ndiyo chanzo cha hivyo vitu, lakini shetani hana chochote kile. Lengo lake ni kutoa macho ya watu wasimwone Kristo, wasimtumaini Mungu wa kweli, mioyo yao iwatumainie wanadamu pamoja na vitu. Nguvu ya yoyote anayeamini katika Mungu wa kweli ni macho yake kuwa katika Kristo, katika Mungu wa kweli. Ili shetani apunguze nguvu yako ya utumishi, nguvu yako wewe kama mwana wa Mungu, atajitahidi afanye namna yote ile ayatoe macho yako kwake, ili macho yako yawaangalie watu, yaangalie mazingira, yaangalie vitu, ili aweze kukutawala zaidi. Kwa kuwa walikuwa wamejawa na hofu ya Mungu na hekima ya Mungu, walikataa kuinamia miungu ya Babeli. Nisikize vizuri. Majaribu yanapoinuka na vita yanapoinuka, sio kwa ajili ya kukua. Kuna mambo mawili. Biblia inasema Mungu hamjaribu mwanadamu na Mungu hajaribiwi. Yale ambayo yanatupa hali ya uchovu, hali ya uchungu, hali ya manyanyaso.